السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، فلقد أخرج الإمام البخاري ومسلم رحمهما الله في صحيحيهما من حديث الصحابي الجليل عبد الرحمن بن صخر الدوسي رضي الله تعالى عنه الملقب بأبي هريرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: ضمن الله لمن خرج في سبيله لا يخرجه إلا جهادا في سبيلي وإيمانا بي وتصديقا برسلي، فهو ضامن علي أن أدخله الجنة أو أرجعه إلى مسكنه الذي خرج منه نائلا ما نال من أجر أو غنيمة. فوالذي نفس محمد بيده ما من كلم يكلم في سبيل الله إلا جاء يوم القيامة على هيئته التي كلم، ولونه لون دم وريحه ريح مسك. فوالذي نفس محمد بيده لولا أن أشق على المسلمين ما قعدت خلف سرية تغزو في سبيل الله، ولكن لا أجد سعة فأحملهم ولا يجدون ساعة ويشك عليهم أن يتخلفوا عني، فوالذي نفس محمد بيده لوددت أني أغزو في سبيل الله فأقتل، ثم أغزو فأقتل، ثم أغزو فأقتل، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na kumsifu kwa sifa zake kamilifu, sifa ambazo kajisifia mwenyewe kwenye kitabu chake na kamsifu kwa sifa hizo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunna zake, kisha tukamswalia mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiyo mwalimu na kiongozi wa umma huu, na kwa hakika ameifanya kazi hii kwa ufanisi mkubwa na kwa uadilifu wa kiwango cha juu kabisa. Ndugu Waislamu, kama ilivyokuwa kawaida na mashuhuri kwetu kwamba kwenye siku kama ya leo katika ibada hii adhima, ibada ya salatul Jumaa, Waislamu tunakuwa na mazungumzo ambayo ni nasaha yaliyopewa jina la khutba, nasaha ambazo zatakiwa zifikishwe kwa Waislamu ili ziwatengeneze na kuwathibitisha na kuwakosoa katika dini yao. Na mimi katika siku ya leo napenda kuchukua fursa hii kuwaletea nasaha zangu ndugu zangu Waislamu, lakini kabla yenu nasaha hizi zinifae mwenyewe mimi mzungumzaji. Na nasaha zetu katika siku ya leo zitalenga suala lifuatalo: at-tamyizu baina sharafi al-jihadi wa sarafi al-fitan, kupambanua baina ya utukufu wa jihadi na uharibifu wa fitna. Kwa hakika haya ndiyo maudhui ya siku ya leo, na kwa hakika hii maudhui ni muhimu, lakini ni ndefu, inahitaji madarasa na sio khutab. Lakini tunasema ma la yudraku kulluhu la yutraku jullu, lile ambalo haliwezi likapatikana lote, basi vile vile haliwachwi lote. Nitayazungumza yale ambayo ninaona ni muhimu kwa Waislamu kuambiwa kwa fursa hii ya khutba, lakini pia nitawaomba Waislamu wawe wavumilivu, kwa sababu mazungumzo yangu hayatoishia katika khutba hii peke yake, bali inawezekana tukaendelea na mazungumzo haya ndani ya khutba zaidi ya moja, na hii ni kwa ukubwa na uzito wa maudhui hii, kadhalika ukubwa wa tatizo ambalo linahusiana na hii maudhui. Kwa hiyo inahitaji zaidi wakati. Ayuha nnas ibadallah, ndugu zangu Waislamu, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, aljihadu fi lislam, jihadi katika Uislamu wetu yu'tabaru ibadatan adhima, inazingatiwa ni ibada kubwa tukufu. Wa huwa madhin min haythu furid, jihad katika Uislamu ni ibada ambayo inaendelea Kuanzia pale ilipofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala ila qiyami saa, mpaka kisimame qiyama. Hii ni ibada endelevu na wala haikatiki. Aljihadu madhun, jihadi ni yenye kuendelea siku zote. Ala imamin barrin au fajirin, ni mamoja mtawala aliyoko ni muovu au ni mwema, ibada hii haikatiki. Na hivi ndivyo wanavyozungumza wanawachuoni wetu katika kutubul aqida, kwenye vitabu vya itikadi za Waislamu, kwani aljihad ni katika masaili ya aqida, na wanataja wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa suala hili kwenye vitabu vya aqida kuhusu suala la kuendelea jihad ila qiyami saa. Ndivyo wanavyosema wanawachuoni wetu. Lakini kabla ya kuingia ndani kidogo kwenye maneno haya, ningependa kutoa faida ambayo nimeinukuu kwa wanawachuoni ndani ya vitabu vyao wakielezea nini jihad. Ma huwa aljihad? Qala Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullah fi al-Fath. Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullah katika Fathul Bari ameelezea kidogo maana ya jihad lughatan wa shar'a, maana neno hili kilugha na kisheria. Akasema aljihadu lughatan asluhu almashaqqa, jihadi katika lugha asili yake ni tabu na mashaka. Aljihadu katika lugha ya Kiarabu maana yake ni tabu na misukosuko. Yuqalu jahidtu jihadan ay idha balaghtu almashaqqata, panasemwa katika msemo wa Kiarabu jahidtu jihadan, maana yake nimeyafikia mashaka makubwa, nimekwazwa na tabu nzito, ndiyo maana ya jihad. Hii ni maana ya neno hili kilugha, kwa maana jihad maana yake ni tabu, matatizo. Wa shar'an, ama jihadi kisheria, huwa badhlu almajhuli, huwa badhlu aljahdi, afwan, huwa badhlu aljahdi fi qitali alkuffari, wa yutlaqu aidan ala mujahadati an-nafsi wash-shaytani wal-fusaq. Anasema alimamu Ibn Hajar Al-Asqalani alayhi rahmatullah, jihadi kisheria, yani kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu, ukiachilia mbali mambo ya kilugha, lugha ambayo walikuwa wakiitumia Waarabu hata kabla ya kuja Uislamu. Nataka tuangalie jihadi kisheria, na ndiyo makusudio ya dini. Wanasema huwa badhlul jahd, ni kutoa juhudi kubwa fi qitali al-kuffar, katika kuwapiga vita makafiri. Wa yutlaqu aidha, anasema Ibn Hajar, na vile vile tamko hili jihad hutamkwa vile vile ala mujahadati nafsi, juu ya maana ya kupigana na nafsi, wa shaitan, na shaitan, walfusaq, na waovu. Kwa jihadi ni kutoa juhudi za kupigana na makafiri, kupigana na nafsi, kupigana na shaitan, kadhalika kupigana na waovu wengine. Kisha akaendelea kusema wa gharadhuhu i'la'u kalimati llahi subhanahu wa ta'ala, na malengo ya jihad ni kunyanyua neno la Allah subhanahu wa ta'ala, yani la ilaha illa Allah. Haya ndiyo malengo makuu ya jihadi. Alla yu'bada fil ardi illa Allah, asiabudiwe katika ardhi isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Bali jihadi ni da'wa Ila hadmi wa tadmiri jamii shirkiyat wal ibadat min dunillah. Jihad ni ulinganizi, ni da'wa ambayo inaelekea kuangamiza vyote vyenye kuadhimishwa na kuabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, na kutokomeza ushirikina wa sampuli zote, na ardhi kubakia tahara minashirki wal kufriyat, ardhi kubaki tahara kunako shirki na mambo ya kufuru. Wa an la yu'bada fiha illa Allah, na kwamba asiabudiwe katika ardhi hiyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo malengo ya jihad. Walahu maratibuhu, na jihad ina daraja zake na ngazi zake. Siko huko kwa leo, nilikuwa nakusudia kutoa maana hii fupi ya jihad ili tuende sambamba katika maneno yangu ambayo insha Allah nimekusudia kuyasema. Ibadallah, Waislam, aljihadu fi sabilillah lahu fadlun adhim wa darajatun rafi'a. Kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutekeleza ibada ya jihad ambayo nimeitolea maelezo ndani ya Uislamu wetu, ibada hii ina ujira mkubwa na nafasi yake katika dini ni nafasi ya juu kabisa. Nafasi ya jihad katika Uislamu ni nafasi ya juu mno. Wa dhirwatu sanamihi aljihad, na Mtume anasema uti wa mgongo, kile kinono katika huu Uislamu ni jihad. Na haya yamebainishwa na Qur'ani, kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa masakin tayyibatan fi jannati adn dhalika al-fawzu al-azim wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah wa fathun qarib. Allah anasema katika surati As-Saff, enyi wale ambao mmeamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, hivi nisiwajulishe nyinyi juu ya biashara, biashara ambayo itawaokoeni nyinyi na adhabu kali. Tu'minuna billahi, muamini Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika mtume wake. Watujahiduna fi sabilillah, kisha mpigane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, biamwalikum wa anfusikum, vita hivyo mviendeshe kwa mali zenu na kwa nafsi zenu. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hayo ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnafahamu. Yaghfir lakum dhunubakum, angalia fadla za kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fadla za jihad. Yaghfir lakum dhunubakum, Allah atawasameheni nyinyi madhambi yenu. Wayudkhilukum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwasamehe atawaingizeni nyinyi katika mabustani huko peponi, mabustani ambayo chini yake inapita mito. Wa masakina tayyiba, na mtapata makazi mazuri. Min jannati adn, huko katika pepo iitwayo Adn, miongoni mwa pepo ambazo wataingia mujahidun. Fiha naimun muqim, pana neema za kudumu, neema za ajabu kabisa. Dhalika alfawzu alazim, huko ndiko kufaulu kuliko kuwa kukubwa. Lakini Allah kagusia jambo ambalo huenda wengi wakalifikiria. Malipo mliotajia ya jihad ni malipo ya akhira, kwamba Allah amewatangazia biashara, biashara ambayo mtaji wake ni mali na nafsi. Malipo ya biashara hii au faida ya biashara hii ni kupata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na kupata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Tena pepo za juu kabisa. Haya ni malipo ya jihad au malipo ya mujahidun huko akhera. Duniani Allah akasema wa ukhra tuhibbunaha, na jingine kwa maana ad-dunya, na dunia mnaipenda nyinyi. Huenda kuna baadhi wakajiuliza vipi duniani sasa tukipigana yamekwisha? Wa ukhra tuhibbunaha, na hiyo dunia hiyo ambayo nyie mwaipenda, nasrun min Allahi wa fathun qarib, mtapata nusra nyinyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na ukombozi wa karibu mno. Kwa maana pia hii dunia Allah subhanahu wa ta'ala atawamilikisha dunia hii kwa sababu ya jihad, na mtapata nusra na mtapata ukombozi katika huu ulimwengu. Dhalika alfawzu alazim. Hii ni surati As-Saf. Lakini bado kuna aya nyingi ndani ya Qur'ani zenye kuelezea fadhila na ubora wa jihad, aya ambazo tusukuma sisi kuitakidi kwamba jihad ni ibada kubwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba anasema aj'altum siqayata al-hajj wa imarata al-masjid al-haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Hivi nyinyi mmejalia kazi mnayofanya ya kuwahudumia mahujaji kwa kuwapa vinywaji. Aya hii ilikuwa inawazungumzia washirikina, pamoja na kwamba wanawachuoni wa tafsiri wanatoa sababu mbili za kuteremka aya hii. Wanasema ni washirikina wa Makka walikuwa wakijifaharisha kwa huduma ambazo wanatoa katika msikiti wa Haram, kadhalika ikrama ambayo wanawakirimu wale mahujaji ambao wanashuka Haram. Nyie mnafahamu kwamba ibada ya haji ni ibada kongwe, lakini washirikina waliiharibu baada ya kupita mafundisho ya Ibrahimu kwa muda mrefu yakasahaulika, wakawa wakifanya haji kwa mtindo wa kishirikina, lakini walikuwa wakiita haji. Wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za jazira ya Arabu walikuwa wakishuka Makka na kufanya haji, hija ya kishirikina kabla ya kuja dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwenye hali hii wenyeji wa Makka walikuwa ni Makuraishi, ndio walikuwa wahudumu wa msikiti wa Makka, ndio walikuwa wenyeji wa wageni ambao wanakuja kufanya haji, wakiwahudumia kwa vyakula na vinywaji. Hii ilikuwa ni kazi yao, na walisifika kwa hili kwenye makabila ya Waarabu, na waliheshimika Makuraishi kwa sababu wao walikuwa wanaishi pamoja na nyumba ya Haram ambayo Waarabu wote walikuwa wakiiadhimisha. Makuraishi walikuwa wakijigamba sana kwa hili. Baada ya kuja dawa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaukataa Uislamu kwa kujiona kwamba wao ni bora kwa kuhudumia msikiti wa Haram. Wakakataa kusilimu, wakaona kwamba wao ni wabora zaidi kwa kuwa wanahudumia msikiti wa Haram na wanawakirimu mahujaji. Wakakataa Uislamu na wakawazingatia wale waliosilimu ni madhalili. Sasa Allah anawakadhibisha kwa kusema aj'altum siqayata alhaj wa imarata almasjid alharam, hivi nyinyi mmejalia kuwanywesha mahujaji na kuusimamia msikiti wa Haram kaman amana billahi wal yawmil akhir, eti ni sawa na yule aliyemwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, wajahada fi sabilillah, bali akapigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Hawalingani wale ambao wamemwamini Muhammad na wakapigana jihadi katika njia hiyo, hawalingani sawa na wale washirikina ambao walikuwa wakitoa huduma katika msikiti wa Haram. Na Allah hawaongozi watu madhalim. Alladhina amanu wahajaru wajahadu fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim a'zamu darajatan inda Allah, wale walioamini wakahama miji yao Wakapigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, hao wana ujira mkubwa zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nyinyi washirikina hamfanani na hao. Wanazungumzia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya hii inatajwa na wanawachuoni katika milango ya ubora na utukufu wa jihad, na kwamba walifadhilishwa masahaba juu ya washirikina ambao walikuwa wakihudumia msikiti wa Haram kwa kuwa wao wameamini na wanapigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratu Nisa Allah anasema tena, la yastawi alqa'iduna min almu'minina ghayru uli dharari walmujahiduna fi sabilillah faddala Allahu almujahidina biamwalihim wa anfusihim ala alqa'idina daraja wa kullan wa'ada Allahu alhusna wa faddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran 'azima. Allah anasema la yastawi alqa'idun, hawalingani sawa wale waliokaa katika miji, hawalingani sawa wale waliokaa katika miji wakaacha kutoka kwenda kwenye jihad. Ghairu uli dharari min almu'minin, waliokaa miongoni mwa waumini. Aya inamalizia hivyo, ghairu uli dharari, tena ni wale wasiokuwa na madhara, hawana udhuru wowote, si wagonjwa wala si watu wazima kiasi kwamba hawawezi vita. Kadhalika hawana ufakiri wa kuwakwamisha na maandalizi ya jihad, kwa maana ni watu ambao wana uwezo wa kutoka, lakini wakachagua kubakia katika miji kuliko kutoka. Allah anasema hao waliokaa katika miji hali ya kuwa hawana udhuru wowote hawalingani sawa walmujahiduna fi sabilillahi biamwalihim wa anfusihim, hawalingani sawa na wale wapiganaji katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mali zao na nafsi zao. Faddala Allahu almujahidina ala alqa'idin, Allah subhanahu wa ta'ala amewafadhilisha wapiganaji katika njia ya Allah kuliko wale waliobakia kukaa katika miji bila ya kupigana. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna, lakini wote hao waumini ambao wamebaki katika miji na wale ambao wametoka, maadamu ni waumini wote, Allah amewaahidi wema, amewaahidi janna kwa sababu ya imani zao. Wafaddala Allahu almujahidina ala alqa'idina ajran adhima. Allah anatilia msisitizo, lakini Allah amewafadhilisha wapiganaji juu ya wale wenye kukaa kwa ujira mkubwa mno. Qala Allah inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal injili wal Qur'an wa man awfa bi'ahdihi min Allah fastabshiru bibay'ikum alladhi bay'atum bih. Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba anasema Allah amenunua kutoka kwa waumini nafsi zao na mali zao kwa badali ya pepo. Kwa nini? Yuqatiluna fi sabilillah, wanakwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqtulun wa yuqtalun, wanauawa, wanaua na wao wanauawa. Wa'dan alayhi haqqan, ni ahadi hiyo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena ya kweli, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawabadilishia kwa mali zao walizotoa, kwa nafsi zao zilizouawa, Allah atawapa mbadala wa pepo. Wa'dan alayhi haqqan fi at-taurati wal-injili wal-Qur'an, ni ahadi ya Allah ya haq. Ahadi hii ameithibitisha kwenye kitabu cha Injili alichopewa Isa, kwenye Taurati ya Musa na kwenye Qur'ani ya Muhammad amethibitisha ahadi hii. Waman awfa biahdihi min Allah, nani mtekelezaji wa ahadi yake kuliko Allah subhanahu wa ta'ala? Fastabshiru bibai'ikum alladhi bay'atum bih, basi jibashirieni kwa biashara ambayo mmeifanya na Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi aya na nyingine nyingi ambazo sina wakati wa kuzisoma zazungumzia fadhila za jihad, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa nyuma kwenye kubainisha ubora wa jihad. Hadithi niliyotanguliza, hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, dhamina Allahu liman kharaja fi sabili, Allah amemdhamini yule ambaye ametoka mguu mosi mguu pili katika njia yake ya jihad. Allah kamdhamini, la yukhrijuhu illa jihadan fi sabili, huyu aliyotoka ambaye anastahiki dhamana ya Allah ni yule ambaye hakuna kilichomtoa nyumbani kwake isipokuwa ni kupigana katika njia ya Allah. Wa imanan bi, Allah anasema na kimemtoa nyumbani au imemtoa nyumbani imani ya kuniamini mimi, wa tasdiqan birusuli, na kuwasadikisha mitume wangu, ndicho kilichomtoa nyumbani kuelekea vitani. Fahuwa alayya dhamin, Mtume anasema, Allah anasema mtu huyo kwangu mimi amedhaminiwa, bi an udkhilahu aljanna, kwa mimi kumwingiza katika pepo, au urji'ahu ila maskanihi alladhi kharaja minhu, au Allah amemdhamini kumrudisha katika nyumba yake ambayo ametoka kwa salama na amani. Kwa maana huyu mpiganaji mwenye sifa hizi, lau akifa vitani amedhaminiwa pepo na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akisalimika na kufa huko vitani, basi Allah akamdhamini kumrejesha nyumbani alikotoka kwa amani. Kisha Mtume alayhi salam akasema kwa kuwapa, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi ipo katika mikono yake, ma min kalim yuklamu fi sabilillah, hakuna jeraha lolote analojeruhiwa mtu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa wayati yawm alqiyama, isipokuwa jeraha hili litakuja siku ya Kiyama, ala hayatihi allati kulim, katika umbile lake lile lile ambalo limejeruhiwa. Launuhu launu dam, jeraha hilo ukilitazama rangi yake ni rangi ya damu. Wa rihuhu rihul misk, lakini harufu inayotoka pale kwenye jeraha ni harufu ya manukato ya misk. Thumma qala, kisha Mtume akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad ipo katika mikono yake, laula an ashukka ala almuslimin, lau kama si kuwaonea huruma Waislamu, lau kama si kuhofia uzito ambao utawapata Waislamu, ma ka'adtu khalfa sariyatin taghzu fi sabilillah, nisingebakia kukaa nikaacha kutoka na kikundi kilichokwenda kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Mtume asema kama sikuhofia uzito kwa Waislamu asingelibakia nyumbani wakati kikosi cha vita kimetoka kuelekea vitani, asingelifanya hivyo. Lakini baadhi ya wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushiriki baadhi ya vita, alibakia Madina kwa sababu ndio anazitaja, kwa sababu Mtume alayhi salam vita ambavyo alikuwa akishiriki yeye, umma mzima unatamani kushiriki vita, mpaka wale wagonjwa, mpaka wale wasiokuwa na kitu, mafakiri ambao hawana uwezo wa maandalizi ya kivita, lakini wakisikia Mtume pia kwenye vita hivi anakwenda, mji mzima wa Madina watu vilio, wakiomba Allah subhanahu wa ta'ala awape uwezo wa kwenda kupigana pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume alayhi salam kwa kuwafahamu masahaba na waumini wake ghera yao katika dini yake, ghera yao katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anasema lau kama si kuwaonea huruma Waislamu nisingelibakia nyumbani na kuacha kikosi cha vita kimeenda vitani. Walakin, lakini la ajidu sa'atan faahmiluhum, sipati uwezo wa kuweza kuwawezesha wale mafakiri nikaenda nao, hivyo ninawaonea huruma, watahuzunika, mimi nimekwenda nimewaacha, ninabaki nao. Wala yajiduna sa'atan, na wala wao wale mafakiri hawapati na wao uwezo wa kujikimu wao wenyewe kwa gharama za vita, hawana uwezo huo. Fayashuku alaihim an yatakhallafu anni, Na wao wanapata uzito wao kubakia nyuma, mimi nimekwenda vitani. Kwa maslahi haya Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi ya vita anabakia Madina, hatoki. Kisha akasema, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi ipo katika mikono yake, lawadidtu anni aghzuwa fi sabilillahi fauktal, mimi ninatamani nipigane katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala niuawe. Thumma aghzuwa fauktal, kisha nipigane niuawe. Thumma aghzuwa fauktal, kisha nipigane niuawe. Thalatha marat yuakidu an-nabi sallallahu alaihi wasallam hadha fadlu al-jihad. Bal qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam kama fi sahih Muslim, Mtume alayhi salam amezungumza maneno mengine akizungumzia jihad katika sahih Muslim akisema, man mata walam yaghzu walam yuhaddith nafsahu bilghazwi mata ala shu'bati nifaqin, yoyote aliyekufa na hajawahi kupigana wala kuisimulia nafsi yake kuhusu kupigana katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajawahi kufikiria hilo wala alimpitiki wala hatamani. Mtume anasema huyu amekufa na chembe chembe ya unafiki. Mtu ambaye hajawahi kupigana, lakini ikiwa vita hamna, hajawahi kutamani lau mimi ningelikufa siku moja shahidi, yani haijawahi kumpitikia hiyo. Mtu atakayekuwa hivyo. Alhadithu fi sahih Muslim, hadithi ndani ya sahih Muslim ni mafunzo ya Uislamu haya. Huyu amekufa na chembe fulani hivi ya unafiki. Hadha huwa fadhlu ljihad. Sasa hii ndiyo fadhla na ubora wa jihadi kwa ufupi sana. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu Waislamu, nataka niufungue ukurasa mwingine. Haya ninayoeleza ni nukuu kutoka kwa maneno ya ni nukuu ya aya za Qur'ani na baadhi ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena ni nukuu chache mno. Siwezi kuielezea jihad na utukufu wake na ubora wake kama vile ilivyoelezwa na Qur'ani na Sunna, siwezi, kwa sababu adilla ni nyingi mno na zimeletwa katika njia tofauti tofauti. Nataka haya wayafahamu Waislamu, yabakie katika akili zao na yagande katika imani zao. Uislamu ndivyo unavyoitazama jihad, na ni makosa kufikiria vingine kwamba lao inapatikana jihadi ya kisheria ambayo nitaielezea, kwa kuwa sisi hatuhamasishi tu, unahamasishwa kielimu, uhamasike kwa hoja, upigane upatie, ufe uende peponi. Usihamasike kwa ujinga ukapigana ukakosea ukafa ikawa ni sababu ya moto. Nasema kwamba ile jihadi ya kisheria ikithibitika hii ni jihadi ya kisheria, watakiwa uwe na itikadi hii ya maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wala usiitakidi vingine kwamba huu ni uonevu, ni kuingilia haki za wengine, ujeuri. Maneno haya hatuyasemi lau ikipatikana jihadi ya kisheria. Tunakiri hii ni ibada imefunzwa na Uislamu kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata kama wewe usiyotaka dini unasikia kinyaa maneno haya yakitajwa, lakini hatuzungumzi kukuridhisha wewe, kwani sisi na wewe hukumu yetu moja.
Makutano yetu mamoja, yuko ambaye tunamridhisha sisi. Kwa hiyo huu ndio mtazamo wetu kwenye masala ya jihad, wala sisi hatuzungumzi kama wanavyotaka baadhi ya makafiri kwamba ayatul jihad, aya za kuhamasisha jihad na mafundisho ya Mtume ya kuzungumzia jihad, kupambana na wale wote ambao wanasimama kuuzuia Uislamu, eti aya hizi zilegezwe au zifutwe kama itawezekana, au zisisomwe kwa Waislamu. Hadha kalamun batil, haya ni maneno ya batil, hata ayaseme nani. Tutabakia kuisoma Qur'ani kama ilivyo, tutabakia kuzisoma sunna za Mtume alayhi salam kama zilivyo, bila kupunguza wala kuongeza wala bila kuangalia msukumo wa fulani au alani. Wa hadha huwa al-adl. Ndugu zangu Waislamu, hii jihadi, yaqulu fadilatu al-allama Abdul Malik ibn Ahmad Ramadhani Allahu yahfadhuhu, anasema wala raiba annahu idha summiya al-jihadu jihadan shar'iyya fa innahu qitalun sharif. Hakuna shaka kwamba wakati wowote itakaopatikana jihadi na ikaitwa kwamba hii ni jihadi ya kisheria, anasema basi mfahamu kwamba hivyo ni vita vitakatifu. Wama laysa kadhalika fahuwa qitalu fitna, na mapigano ambayo hayatostahiki kuitwa jihadi kisheria, basi fahamuni kwamba hayo mapigano ni fitna. Lianna fihi, kwa sababu katika mapigano ya fitna ambayo hayana sifa ya kuitwa jihad, fihi intihaku fi izhaqu nufus, anasema kunapatikana kwenye mapigano kama hayo nafsi kupotea, kwa maana watu kumwaga damu biduni haq, bila ya haq, kwa kuwa ni fitna. Bali intihaku al-a'rad, zinavunjwa heshima za watu kwa sababu ya vita ambavyo haviitwi jihad. Wa fihi, na kwenye mapigano ambayo hayaitwi jihad, fihi ihlaku al-amwal wal bilad wal ibad, kuna kuteketeza mali na kuiangamiza miji na kuangamiza wenye kuishi katika miji. Sasa mapigano yoyote ambayo hayana sifa ya kuitwa jihadi ya kisheria, mapigano hayo yanaitwa fitna. Thumma qala, kisha akasema, wa min almalumi, na katika mambo ambayo yanafahamika katika elimu ya Kiislamu, annahu la yakfi qiyami muqtada aljihad ma'a takhallufi ba'dhi dhawabitihi iqamat aljihad. Anasema haitoshi kwa kupatikana kwa Waislamu sababu ya kupigana, haiwatoshi wao kupigana kwa sababu hiyo, ikiwa kuna baadhi ya vidhibiti na baadhi ya masharti ya kuwaruhusu kupigana hayajatimia. Kupigana tu kwa kuwa matakatifu yao yamedhalilishwa, kwa kuwa dini yao yatukanwa, kwa kuwa mtume wao adharauliwa, kitabu chao hakitakiwi. Mambo haya ukiyatazama ni mambo mazito ambayo wamefanyiwa Waislamu, na hasa ni katika sababu ambazo zinapelekea jihad. Lakini wanachuoni wanasema kupatikana mambo kama haya ambayo uzito wake hukumu yake ni kupigana, haitoshi kupigana kwa kupatikana mambo haya peke yake, bali ni lazima vidhibiti vingine viwepo vya kupigana na masharti yatimie. Sikizeni haya maneno, na haitofaa Haitofaa kusimamisha jihadi kwa wakati huo ikiwa sababu za jihadi zimedhihiri, lakini kuna masharti mengine ya kutufanya tuingie vitani tumeyakosa. Haitofaa kupigana. Wala yuqalu liman takhallaf, wala haisemwi kuambiwa yule ambaye ameacha kupigana akabakia kwake, haambiwi kwamba annahu farrata fi adai alwajib. Hatuwezi kumwambia kwamba amezembea kwenye kutekeleza wajibu wake, hatumwambii maneno haya. Wala haifai kumwambia kwamba yeye anawapenda makafiri na ukafiri, haifai kumwambia maneno hayo. Wala haifai kumwambia yeye ni sababu ya kurudi Uislamu nyuma, ikiwa amejizuia na kupigana kwa sababu masharti yote yenye kuzingatiwa ili watu wapigane hayajakamilika. Anasema wa hadha wadhih, na jambo hili kwa mwenye kusoma Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam atalibaini na atalitambua. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kad qamat muqtadayat aljihad, katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nikizungumzia mwanzo wa da'wa, wakati dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inaanza pale Makka, kwa hakika mambo yaliyomkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba waliosilimu pamoja naye yalikuwa ni mazito. Ndani ya miaka 13 aliyoishi Mtume alayhi salam pale Makka, kipindi cha da'wa, alikabiliana na unyanyasaji, udhalilishaji, ukatili, uharamia wa hali ya juu kutoka kwa washirikina wa Makka. Mazito haya yalimpata yeye na masahaba zake, bali baadhi ya wanyonge katika masahaba zake walipata balaa kubwa zaidi. Mwafahamu usra ya Ali Yasir, familia ya mzee Yasir imedhalilishwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwanamke wa Kiislamu katika wanawake wa mwanzo kabisa waliokubali Uislamu, Sumayya, aliuawa mbele ya Mtume alayhi salam kwa kisu, Mtume akishuhudia. Wamedhalilishwa kiasi gani wakina Bilal bin Rabah kwa vipigo, wakiburuzwa na wanyama, wakilazwa katika changarawe zenye moto mbele ya macho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka. Bali mateso yalikuwa makali. Masahaba wachache wale wadhaifu waliona ni bora wakimbilie katika baadhi ya miji ya makafiri, wakakimbilia Habasha, nchi ya Ethiopia, wakati ule ikiwa chini ya tawala za Herakli, ikifuata mfumo wa Kinasara. Lakini mtawala wa Ethiopia kwa wakati ule alikuwa ni mtu ambaye hamuudhi yule ambaye anamuomba ujirani, hata kama anatofautiana naye dini. Kundi la masahaba lilikimbia Ethiopia kabla ya hijra ya Madina kwa dhiki na manyanyaso. Nasema sababu za vita, bali mamilioni ya sababu za vita, kama si maelfu, kama si mamia, yalipatikana pale Makka wakati Mtume akidhalilishwa na dini yake na masahaba zake. Yani ilikuwa sababu zote zimetimia za yeye kupigana, lakini ndani ya miaka 13 Mtume hajapigana, anavumilia dhiki na tabu. Bali masahaba walitamani wapigane kuliko udhalili ambao wanaupata. Waliona ni bora tujue moja, Uislamu wetu umesimama au tukosekane katika ardhi. Na Allah amewasimulia habari zao ndani ya Surat An-Nisa aya 77, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimu salata Wa atu zakata falamma kutiba alayhim alqitalu idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashadda khashya wa qalu rabbana lima katabta alayna alqital lawla akhartana ila ajalin qarib qul mata'u ad-dunya qalilun wal akhiratu khayrun liman ittaqa wala tudhlamuna fatila. Aya hii katika suratu Nisa aya 77, Allah anaelezea vile walivyotamani masahaba pale Makka. Alam tara ila alladhina qila lahum, hivi hujawaona wale ambao palisemwa kuambiwa wao, kufu aidiakum, jizuieni, izuieni mikono yenu na vita, msitamani kupigana kwa wakati huu. Wa aqimu sala, lakini swalini. Wa atu zaka, toeni zaka. Aya hii mawiki yaliyopita alisoma ustadhi wetu hapa Abul Fadhl Qasim Mafuta Qasim, akajaribu kuwajibu baadhi ya watu wanaharakati ambao wao wanadharau baadhi ya mambo, eti kwamba wao wako tayari kwa jihadi, na nyinyi ambao mnaambia watu swalini, fungeni, someni msikitini, wacheni mapambano, msitafute vurugu kwa sasa hivi, twaonekana sisi ni waoga, twaogopa kufa, vibaraka. Ndiyo tafsiri yao. Alafu wao ndio mashujaa, watu ngangari wakakamavu. Husema kusoma mpaka lini? Kusoma tu mpaka wapi? Tusome mpaka wapi ndio iwe mwisho wa kusoma? Yani anazungumza kana kwamba mustawa aliokuwa nao wa kielimu ndio waliokuwa nao wale ambao wanamsikiliza. Maneno haya alikuwa akiyakariri yule dai wa dawa ya Khawarij, ghafara Allahu lah, Allah amsamehe madhambi yake, lakinahu khallafa sharran adhima, huyu bwana ameacha shari kubwa katika ulimwengu. Ustadh Aboud Rogo, Allah amsamehe madhambi aliyokuwa nayo, lakini kwa kuwa kaacha shari tutaibainisha hata kama kafa, kwa misingi ya dini, bila kuwaogopa nyinyi makhawarij wala kumridhisha mwingine katika serikali za kikafiri. Tunazungumza ukweli kwa mujibu wa dini yetu. Yeye ndo alikuwa kariri, tusome mpaka lini, mpaka wapi? Kana kwamba elimu waliokuwa nayo yeye ndio wako nayo wale ambao wanamsikiliza pale Masjidi Musa, ima ni Azhar au misikiti mingine, wakati ambao wanamsikiliza ni juhal, juhal akthar min marra, lakini anawaridhisha kwamba tayari wameshakuwa na elimu na wameshakuwa na imani, vita wanaviweza, anawafanyia ghish. Na hii ndio ilikuwa ni tabia yake. Jahili mkubwa ni jamaa yake wa karibu, jahili mkubwa ambaye ukimwambia aswali kisheria hawezi kuswali, Abu Bakar Sharif, Abu Makaburi anaitwa, twawajua vizuri hawa, tumekaa nao, ni jahili mkubwa, ndio mbeba ndio mwenye kubeba mapochi yake. Hajampa elimu aliyokuwa nayo yeye, lakini anawaridhisha waumini waliohudhuria kama hivi kwamba tayari washasoma, tayari washakuwa na imani, mwasubiri nini? Ndio hawa ambao wanatuambia nyie mwasema kuswali tu, kusoma, tuswali mpaka lini? Tusome mpaka wapi? Masahaba wakawa wanaambiwa kufu aidiakum, jizuilieni mikono yenu na vita, wa aqimu sala, endeleeni kuswali hivyo hivyo, wa atu zaka, toeni zaka. Falamma kutiba alaihimul qitalu, pindi sasa ilipofaradhishwa jihadi, kwa sababu ilikuwa bado haijafaradhishwa, walipoambiwa sasa ruhusa kupigana, idha fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati llahi au ashadda khashya, utaliona kundi katika wao linawaogopa watu kama wanavyomwogopa Allah au zaidi ya wanavyomwogopa Allah. Watu waoga baridi, walikuwa wanadai jihad. Ilipofaradhishwa sasa wakaanza uoga, wanawaogopa maadui zao Kama wanavyomwogopa Allah au zaidi ya wanavyomwogopa Allah. Ndio hali ya leo. Tusikubali, tupambane haki zetu. Takbir, maandamano uwanjani. Nyie si mujahiduna? Mbona mabomu ya machozi yanawakimbiza? Ikiwa mna imani alafu mna swalaba, alafu vita mnaviweza, mbona mwatia kanzu kwenye mifuko ya rambo mkazivalia Ikulu? Si mfe barabarani? Ikiwa kweli mko tayari, mbona mwakimbia mwafunga milango? Na serikali yetu haijatumia silaha ya moto, bali imetumia zile silaha za kuwatawanya wananchi wake kwa mapenzi. Rungu, ulegezwe jointi zako kidogo, ushike adabu, moshi ulielie kidogo. Hawakutaka kutumia silaha za kutuangamiza kwa kuwa ni wananchi wake, lakini wamekosa akili. Haya maneno hamyapendi wengi, sizungumzi mnipende, nazungumza haki. Alafu ukileta challenge ilete kielimu. Mbona mwakimbia? Mtume pale Badri na masahaba zake walikuwa masahaba 300. Tena walitoka sio kwa vita, walienda kuuteka msafara wa Abi Sufyan. 300. Ngamia wao hawazidi ngamia 12, farasi wao ni wawili tu. Someni tarikh Rahiqul Makhtum, Sira Ibn Hisham iko wazi. Lakini ghafla maadui, msafara wa Abu Sufyan ukapita, Mtume hakuudiriki. Abu Sufyan na jeshi lake likafunga kikosi cha jeshi zaidi ya askari 1500, zaidi ya ngamia 900, zaidi ya farasi 300, wakishuka bonde la Badri kumkabili Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alayhi salam alipopata habari washirikina wanakuja na wamekusudia kuvamia Madina, wawaue Waislamu, wawadhalilishe wanawake, wafanye ufuska, akawaambia tukirudi nyumbani Madina tutawakaribisha maadui nyumbani, bora tubakie hapa kwenye visima vya Badri, imma nahnu wa imma hum, ima leo ni nyeupe au nyeusi, hapa kama tulivyo. Akachukua bai'a, kiapo cha utiifu kwa masahaba wachache aliyokuwa nao, akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala akimuomba dua, akimwambia ya Allah, intahlik hadhihi al-isaba al-yawm lan tu'bad, ewe Allah, hichi kikundi kidogo kikiangamizwa leo na hawa washirikina hutoabudiwa tena. Aliomba Mtume alayhi salam mpaka kilemba cha muanguka, Abubakar anakichukua anamrudishia. Kisha Abubakar anamwambia ya Rasulullah, kafak, basi, inna rabbaka laysa biasam, Mola wako unayemuomba si kiziwi, ashakusikia, atakupa nusra. Angalia vyuma hivi. Walipigana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakafa Badri, hakuna aliyekimbia. Nyie mnakimbia mume machozi, mnasema ni mujahidun laabun, mchezo. Wakimbia rungu, wewe ni mujahid wewe, laab. Hii ni ishara kwamba mmeyaparamia mambo kabla ya wakati wake. Hii ni ishara kwamba viongozi wenu ambao mmewapa kitanzi cha kuwakokota kwenye dini ni juhali, wanawasiasa wachafu wenye kutumia kivuli cha dini. Masahaba walizuiwa na vita kwa kuwa hawakuwa tayari. Aya hii kuna baadhi ya mughafalin, nimeambia mtafanya subira. Kuna baadhi ya wajinga katika sheria akiwemo Aboud Rogo, asema hii aya ilikuwa wakati ule jihadi haijafaradhishwa, waliambiwa masahaba wavumilie shida, misukosuko ya makafiri, lakini jihadi ikaja ikafaradhishwa na wakalaumiwa wale waoga ambao walikuwa wakiwaogopa watu, lakini hawatolaumiwa wale wakakamavu baada ya kufaradhishwa jihadi. Kwa maana kana kwamba anasema aya hii Habari yake iliishia wakati ule kabla jihadi haijafaradhishwa. Sasa haya ni maneno ya mtu jahil ambaye yeye harejei maneno ya wanawachuoni, na kama anayarejea ni yale ambayo yanamridhisha yeye. Akimnukuu Ibn Taymiyyah anamnukuu katika yale ambayo yeye anayataka, yale ambayo yeye hayataki ameyasema Ibn Taymiyyah hayasemi kwa kuwa ataumbuka. Akimtumia Ibn Uthaymeen katika kumnukuu akitoa fatwa za vita vya Chechnya na Afghanistan, ni kwa sababu yeye ni mtu wa vita, anayakubali hayo, lakini hamnukuu Ibn Uthaymeen baada ya kubainika kwamba kule hakuna vita, ni ufisadi, alisema nini? Hamnukuu Ibn Uthaymeen anavyowachapa na kuwapiga radi wakina Usama bin Laden, wakina Umar al-Khattab, wale viongozi wa vita kule Chechnya. Mbona humnukuu Ibn Uthaymeen akiwaita hawa ni makhawarij? Lakini anamnukuu yale ambayo anayataka yeye ili kuwalaza wale wapumbavu wenye kumsikiliza. Ibn Taymiyyah anasema aya hii katika surati Nisa. Ibn Taymiyyah msome maneno yake meupe katika kitabu chake As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul, anasema faman kana minal mu'minin, faman kana minal mu'minin biardhin huwa fiha mustad'af au fi waqtin huwa fihi mustad'af falyamal biayati as-safhi was-sabri amman yu'dhi Allah wa rasulahu min ahli al-kitabi wal mushrikin. Sikiliza maneno yenye viwango. Yoyote ambaye atakuwa ni mdhaifu kwenye ardhi yoyote, Muislamu yoyote, muumini yoyote ambaye atakuwa ni dhaifu kwenye ardhi yoyote anayoishi, Muislamu yoyote ambaye atakuwa ni mnyonge katika wakati wowote ambao yeye anaishi, kwa maana hana nguvu, hana nafasi, afanyie kazi aya ya kusubiri, aya ya kujizuilia na vita, aya ya Surat An-Nisa, Surat An-Nisa aya 77. Afanyie kazi aya hii, ajizuilie na afanye subira na kuhitajia vita, azuie mikono yake kupigana na ahlul kitab, Mayahudi na Manasara na washirikina, ajizuilie asiingie vitani, awavumilie wale ambao wanamuudhi Allah na mtume wake. Kisha akasema Ibn Taymiyyah, amma ahlul quwwa, ama wale watu wenye nguvu, nguvu ya askari wenye imani na Uislamu sahihi, nguvu ya kijeshi ya kupambana, fayamaluna biayati qital, wao wajibu wao wanatakiwa wafanyie kazi aya ya vita, wawapige vita viongozi wa kufru, wawapige vita Mayahudi na Manasara mpaka watoe kodi hali ya kuwa ni madhalili. Hii hukumu inawahusu wale wenye nguvu za kivita. Wale wadhaifu wafanye kazi ya subira na kuacha vita. Anasema kwenye ardhi yoyote, wakati wowote. Huyu jahil anatuambia ni zama zile. Mbona umchukue Ibn Taymiyyah hapa ukamchukua kule? Na watu wasiofahamu haya wanaona amezungumza hoja. Kwa hiyo zama za Mtume alayhi salam palisimama sababu za vita, lakini kwa sababu ya vizuizi fulani, kwa sababu ya hali fulani walizokuwa nazo, hawakuwa tayari kivita, walizuiwa kupigana. Hivyo hivyo tukio lililotokea mwezi wa Dhulqaada, mwezi wa 11 wa Kiislamu, mwezi uliopita kabla ya mwezi huu, mwaka wa 6 Hijiria, tukio kubwa la sulhu Hudaybiyah. Mtume kazuiwa na kundi la masahaba zake asiingie Makka kwenda kufanya umra. Makafiri wamesimama katika mipaka ya haram, wanawambia huko huko hakuna kuja kufanya umra hapa. Makka ni mji wao. Tizama, Makka mji wa kina Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wana mali zao, wameporwa nyumba zao, wamekuja sasa hawataki vita, wanataka msikiti tu wakafanya ibada yao ya umra, warudi zao Madina. Wanaambiwa hakuna umra hapa, hatua moja nyuma, rudi. Masahaba wakapata moto. Kwa nini watuzuie mpaka hali hii? Pia tusiingie umra, tusiingie Makka. Wakina Umar wakiomba vita, ya Rasulullah, sasa subira hatuna tena ikiwa hali ni hii. Mtume alipigana.
Mtume walionyamazisha akamwambia turudi, turudi, sijaidhiniwa kupigana kwa sasa, turudi. Yeye na kundi la masahaba wakarudi. Sababu ya vita imesimama, lakini masharti mengine hayajatimia. Mtume akarudi. Wasomeni wanawachuoni wetu wa Kiislamu wanavyozungumza. Namalizia kwa kusema sio kila inayopatikana sababu ya vita basi mtu atakiwa aingie vitani, bali wanasema wanawachuoni kuna masharti na vigezo kuzingatiwa. Hayo yakikamilika, basi watu wataingia vitani. Na masharti hayo ambayo yanazingatiwa ni mengi, yanahitaji uchambuzi, na insha Allah tutachambua sharti moja baada ya jingine kwa mujibu wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Jiandaeni, chukueni maandalizi ya nguvu kwa kuwafunga vizuri wanyama wenu na kuwafundisha mbio na kujifunza shabaha, maandalizi ambayo yatawahofisha maadui zenu. Tutaizungumzia aya hii kwa urefu, imebeba masharti. Miongoni mwa masharti ya vita nayo ni al-udda wal adad, maandalizi ya askari jeshi, kwa maana viwiliwili vya watu, vichwa. Ni watu gani ambao wanakubalika kuwa wapiganaji? Yaani Muislamu mwenye sifa ipi? Wewe mla mirungi, wewe mtu wa maskani, wewe wapigana jihadi. Tutajipima sisi nani askari wa Kiislamu, kwa kuwa uaskari wa Kiislamu hauanzii vitani. Uaskari wako unaanzia kwenye nafsi yako na kwako. Kwa tutakuchambua vizuri. Wewe si kamanda wewe, kule kwako umepawekaje wewe? Wanaanza mbali wanaochuoni kumwandaa askari wa Kiislamu, alafu tuje sehemu ya pili, maandalizi ya nguvu unayo, vile ambavyo wanavyo wazee wewe unavyo, alafu ukawachokoza. Si juzi mmeletwa magari tu ya kubeba mizigo yale, magari tu yale, magari marefu yale ya kubeba mizigo, hayana kitu, mnaangaliwa tu. Nyinyi mnalo hata nusu lile gari ili mtake kupigana? Tutaangalia na aya katika Surati Al-Anfal zenye kuzungumzia ni maandalizi ya kiasi gani ambayo yatahalalisha vita ikiwa sababu za vita vimepatikana. Ni maandalizi ya kiasi gani mpaka idadi ya askari kwa maadui na kwa Waislamu imeainishwa na Qur'ani. Kwa maana mkiwa kiasi hichi kwa idadi ya askari na idadi ya silaha piganeni, lakini mkiwa kiasi hichi kiaskari kisilaha msipigane. Qur'ani imeeleza haya, yatazungumzwa bitadaruji insha Allah. Lakini kubwa zaidi, baada ya kuyazungumza hayo, nitapenda kuja kuyazungumza insha Allah kadhalika uharibifu ambao umepewa jina la jihadi. Kuna baadhi ya mapigano ambayo kisheria yanaitwa ni uharibifu, lakini wasiofahamu dini wameyaita ni jihadi. Sasa nitayataja moja baada ya jingine, alafu wewe utaangalia kwamba hili ni uharibifu sio jihadi, hili ni uharibifu sio jihadi. Alafu uje utazame hizi fujo ambazo zinaendelea leo duniani na hapa kwenye nchi yetu, utoe jawabu ni jihadi, ni uharibifu. Kwa kuwa wanawachuoni wametaja tamyiz baina sharafi ljihadi wa sarafi lfitani. Wanawachuoni wetu wamepambanua baina ya utukufu wa jihadi, ni ipi jihadi na ni upi uharibifu. Haya nitakuja kuyataja kwamba vita ambavyo wanawachuoni wetu wanavyozingatia ni uharibifu na sio jihadi, 1, 2, 3, 4, 5, kwa sababu hii na hii na hii na hii, kwa dalili. Alafu upime mwenyewe kwamba haya ambayo yanaendelea hapa nchini ni jihadi au ni uharibifu, ufisadi. Fuatilia hotuba hizi, kwani zina faida na wewe.
Kwa kuwa wanawachuoni ndio wameyazungumza haya. Mwisho kabisa, huko mbeleni insha Allah tutakuja kumalizia maneno ya wanawachuoni wetu wakizungumzia jihadi ya kisunna na jihadi ya kibidaa, jihadun sunniyun wa jihadun bid'iyun. Ni jihadi ipi ya kisunna ambayo salafi anatakiwa kuhusika na kuunga mkono, na ni jihadi ipi ya kizushi ambayo salafi anatakiwa aipige vita wala asiunge mkono, hata kama taifa mataifa yatakuchukia, usiwaridhishe watu. Haya insha Allah yatakuja moja baada ya jingine insha Allah. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq wa aqimus salah.